Vipi tena?
Shoga, message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona?
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio, sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha. Vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya imefuatilia na kuokoa zaidi ya shilingi milioni 300 za wakulima kutoka vyama vya msingi vya wakulima na vyama vya akiba na mikopo baada ya kubaini ubadhirifu kwa watendaji wa vyama hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake leo asubuhi, katika taarifa yake ya miezi mitatu, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Bi Juliet Matechi amesema
Mbeya imefuatilia na kuokoa zaidi ya shilingi milioni 300 za wakulima kwa kipindi cha miezi mitatu. Katika kipindi cha miezi mitatu ambayo ni Januari hadi Machi 2020, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilibaini kuwepo kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 300 katika vyama vya msingi vya wakulima na vyama vya kuweka na kukopa vya taasisi mbalimbali uliosababishwa na watendaji na viongozi wa vyama hivyo. TAKUKURU Mbeya ilifanya ufuatiliaji wa fedha hizo katika vyama 26 katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya na kufanikiwa kuokoa na kurejesha kiasi hicho cha fedha kwa mchanganuo ufuatao. Kiasi cha shilingi milioni 173,478,823 kimeweza kuokolewa katika wilaya ya Mbeya. Kiasi cha shilingi milioni 57,813,175 na senti 2 kimeweza kuokolewa katika wilaya ya Mbarali. Kiasi cha shilingi milioni 33,288,870 kimeweza kuokolewa katika wilaya ya Rungwe. Kiasi cha shilingi milioni 35,634,900 kimeweza kuokolewa katika wilaya ya Kyela na kiasi cha shilingi milioni 11,265,000 kimeweza kuokolewa katika wilaya ya Chunya. Hivyo kupelekea jumla ya fedha ambazo zimeokolewa katika mkoa wa Mbeya kutoka katika vyama vya kuweka na kukopa na vile vya wakulima katika kipindi cha miezi mitatu kuwa ni shilingi milioni 311,480,768 na senti 2. Fedha hizo ambazo zilihujumiwa katika vyama vya ushirika zimeweza kurejeshwa katika vyama hivyo na kuwashauri wahusika kuweza kufungua akaunti, kwa sababu baadhi ya vyama tulibaini kwamba havikuwa na akaunti. Kwa hiyo fedha zilikuwa zinahifadhiwa kwa kiongozi nyumbani kwake.
Amesema urejeshaji wa fedha hizo umeshirikisha baadhi ya watendaji wa vyama hivyo wakiwemo maofisa na mrajisi wa vyama vya ushirika katika kuhakikisha kutorejewa kwa ubadhirifu wa fedha ndani ya vyama hivyo.
Zoezi la kurejesha fedha kwa baadhi ya vyama tuliweza kuwashirikisha watendaji wao ambao ni viongozi wao kama mrajisi wa vyama vya ushirika na afisa ushirika ambao wanasimamia hizo AMCOS na SACCOS. Lengo ni kuhakikisha kuwa mapungufu au kasoro tulizoweza kuzibaini katika hizo AMCOS na SACCOS zinafanyiwa kazi na watendaji na kuweza kusimamia hivyo vyama ili ubadhirifu wa fedha za wanachama usiweze kujirudia tena. Mbali na ufuatiliaji huo katika AMCOS na SACCOS, TAKUKURU mkoa wa Mbeya tulifanikiwa kufuatilia fedha za kodi kutoka katika taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali na kufanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 59,213,694 na senti 51. Fedha hizo ni kodi ambazo uongozi wa shule ya sekondari ya Ivumwe ulikuwa haujawasilisha Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo ni TRA. Fedha hizo zimeshawasilishwa kwenye akaunti ya Mamlaka ya Mapato mkoani Mbeya.
Aidha, Bi Matechi amesema kuwa kwa kipindi cha miezi mitatu ya Januari na Machi 2020, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mbeya imepokea jumla ya taarifa 121 za tuhuma za rushwa Kutoka katika taasisi mbalimbali ikiwemo halmashauri, mashirika ya umma na sekta binafsi.
Katika kipindi cha miezi mitatu, yaani Januari mpaka Machi 2019, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilipokea jumla ya taarifa 121 za tuhuma za rushwa na makosa mengine kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri tulipokea taarifa 31, sekta binafsi taarifa 14, mashirika ya umma taarifa 6, vyama vya ushirika taarifa 3, mahakama taarifa 13, polisi taarifa 8, idara ya ardhi taarifa 15, mamlaka ya maji taarifa 1, maliasili taarifa 1, elimu taarifa 12, uhamiaji taarifa 2, madini taarifa 1, vyama vya wafanyakazi taarifa 2 na serikali kuu taarifa 2. Katika kipindi hicho tuliweza kufungua kesi mpya 3 mahakamani. Kesi 5 kati ya kesi zilizokuwa zinaendelea mahakamani zilitolewa maamuzi, ambapo kesi 4 TAKUKURU tuliweza kushinda na kushindwa kesi 1. Katika kesi 2 kati ya hizo ambazo tumesema tumeshinda, mbali na adhabu zilizotolewa na mahakama ya kulipa faini na kifungo, watuhumiwa waliamriwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 12,608,727 serikalini. Kuzuia rushwa. Katika kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Tulijikita zaidi katika sekta ya elimu, ambapo miradi yenye thamani ya shilingi milioni 517,835,189 ilikaguliwa na kutolewa ushauri mbalimbali kwa lengo ya kuiboresha. Moja ya miradi iliyokaguliwa na kutolewa ushauri ni ujenzi wa vyumba 9 vya madarasa na ofisi 2 katika shule ya sekondari Utengule Usongwe iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Ujenzi huo unafanywa kwa nguvu za wananchi wa kata ya Mbalizi. Katika ukaguzi huo, TAKUKURU ilibaini kuwa baadhi ya vifaa vya ujenzi kama tofali havikuwa vimepimwa ubora wake. Hivyo TAKUKURU iliweza kushauri kamati ya ujenzi ya kata kuweza kupima vifaa hivyo katika maabara ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, yani MUST.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.